Aliyemfunza, amemhifadhi, amemlinda, amemkuza kuanzia bado hata hajapewa utume sallallahu alaihi wasallam. Allah alimhifadhi na mambo ya Makureishi, mambo ya kijahilia, hata mambo madogo madogo tu. Anasema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi sikutamani mambo ya ulimwengu isipokuwa mara mbili tu, bado nikiwa mdogo nachunga mbuzi na kondoo katika majangwa ya Makka kule. Sema siku moja nikasikia sauti za ngoma, harusi, sherehe zinaendelea. Nasema nikamwambia kijana mwenzangu, hebu nitizamie kidogo, mimi nifike nitizame kuendelea nini, kuna kitu gani chaendelea hapa Makka usiku. Mtume Muhammad anasema nilipofika pale tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinipa usingizi wa maajabu. Fadaraba Allahu biudhuni. Muhammad anasema Allah kama alipiga kitu katika sikio langu, sikusikia kitu, nililala. Fama aiqadhani illa harru shams, kilichoniamsha mimi ni asubuhi tena jua limechomoza. Yani Allah alimhifadhi mpaka asicheze zile ngoma ngoma za Makureishi za ujahilia. Ndugu zangu, mara ya pili Mtume Muhammad anasema hivyo hivyo, nilitamani, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlinda hata asisikize, yani amemkuza katika tabia njema. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha Mtume Muhammad sifa zake na tabia zake, amemsifu kwa sifa ambazo kwamba hakuna aliyemsifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Allah ameapa katika aya hii akisema, wallahi, hakika amewajia nyinyi mtume kutokana na nyinyi wenyewe, azizun alayhi ma anittum. Katika tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo yenye kuwapatia shida yalikuwa yanamtaabisha zaidi yeye sallallahu alaihi wasallam. Kila ambalo linawahangaisha nyinyi, basi yeye Mtume Muhammad lilikuwa linampa shida zaidi. Alikuwa kazi yake anaudhika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anabeba mzigo katika kifua chake kwa sababu ya umma wake. Allah akimwambia harisun alaikum, Mtume Muhammad ni mtu ambaye kwamba anapupa kwenu nyinyi, yani anataka kila mmoja katika tabia zake njema awe ni mwenye kufuata njia iliyonyoka, akubali Uislamu. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kumwona Mtume Muhammad bidii yake kwamba anataka kila mmoja aongoke, mpaka aya mbili Allah subhanahu wa ta'ala anamtahadharisha Mtume Muhammad na kumhurumia. Katika Suratul Kahf Allah anamwambia la'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Muhammad, kila tukikutizama kaannaka tuhlik nafsaka ya Muhammad. Yani lugha ya Kiarabu, Arabu anasema baqi baqa ni mtu amechinja. Kusema baqaa Muhammadu shata ay dhabaha Muhammadu shat. Kwa baqi ni mtu ambaye yajichinja mwenyewe, yajimaliza mwenyewe, yajiua mwenyewe. Yani Allah anamwambia, anakuona Muhammad kama unapelekea mahali wataka kujimaliza wewe kwa sababu ya kuwahurumia hawa, chana nao. Kiwango cha tabia iliyokuwa ya hali ya juu sana katika huruma, katika pupa kwamba kila mmoja aongoke, kila mmoja afuate njia inayofaa. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Kila nikitizama Muhammad, huenda ukajimaliza. Muhammad, jihurumie. Yani unakosa, unapotea hesabu Muhammad, mpaka wataka kujimaliza bwana, wataka kujiua, wataka kujichinja kwa sababu ya kuwahurumia hawa kama hawatakuwa waumini. Mpaka Allah anamwambia Muhammad, la wama alaika illa albalagh, tosha. Hii ni natija ya tabia zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, Allah anaendelea kumsifu baada ya kumpa sifa hizi kwamba yeye anapupa na kila tabia moja ni mada kamili, yani ni mada inayohitaji. Maulama wameandika vitabu na vitabu kuzungumzia tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tutazungumzia tu kwa ufupi kulingana na dakika. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia Mtume Muhammad katika sifa zake na tabia zake, harisun alaikum bil mu'minina Raufur rahim. Mtume Muhammad kwa waumini ni mpole tena ana huruma. Hizi sifa raufur rahim ndio ambao Jibril alayhi salam zilimshangaza, na katika natija ya tabia zake tukufu, mpole, ana huruma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa sababu ya wale waliokuwa faa kuangamizwa na Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad akawaacha na kuwahurumia, ikawa sababu saa hii Uislamu kuenea maeneo yake. Alipokwenda Mtume Muhammad Taif, kisa ambacho chote tukijua, wengi ni mashekhe na tuelewa vizuri alhamdulillah. Alipofanyiwa ya kufanyiwa kule Taif, akapigwa mawe, Mtume Muhammad akatoka hali ya kuwa damu za mwagika sallallahu alaihi wasallam. Jibril alayhi salam ameteremka, ametumwa na Allah na malaika wa milima ili watu wa Taif waliomfanyia mabaya Mtume Muhammad waangamizwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataa, anamwomba Mwenyezi Mungu akimwambia, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Hii ni natija ya tabia za Bwana Mtume Muhammad. Ingekuwa mimi na wewe, sisi mara ngapi twaudhiwa, kama imamu hapo, maustadhi waudhiwa, ukatukana mtu mpaka ndani ya msikiti, kweli ukatukana mpaka maamuma ndo akaja kukushika, shekhe, mbona wapoteza mwelekeo bwana? Ah, watu wengine bwana, kama ni uhuni, mimi pia muhuni bwana. Yaani shekhe ushabadilika, ushakuwa muhuni sasa. Sijainukia mimi kwa ustadhi wala imamu, mimi niliinukia pia kama nyinyi bwana. Lakini Mtume Muhammad hakuwa hivyo, anawaombea dua watu walio. Ndugu zangu, elewa, Mtume Muhammad anaomba dua wakati damu zinamwagika, wamempasua mpaka kichwa chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapangusa damu kwa mikono yake sallallahu alaihi wasallam, anaziwilia. Maulama anasema anaziwilia damu zisimwagike chini, isije watu wa Taif wakaangamizwa. Lakini anawaombea dua, ewe Mola, waongoze watu wangu, kwani wao wanijua. Na si mara moja, hata katika vita vya Uhud walipomfanyia ya kumfanyia Mtume Muhammad, wakampiga wakamtia ndani, akatumbukia ndani ya shimo, wakamvunja meno yake, wakamjeruhi mbavu zake na magoti yake, anawaombea dua, Allahumma hdi qaumi, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Yani watu wanampiga Mtume Muhammad, wanamwaga damu kwenye vita, yani kwenye vita anapambana nao kabisa, lakini anawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Sayyidina Jibril alayhi salam alimshangaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wake mwenyewe anamshangaa, anamtizama Muhammad, imefika mahali yani unafanyiwa ya kufanyiwa yote haya, madamu anakumwagika, umejeruhiwa, lakini bado unawaombea dua njema watu hao. Mpaka anamwambia sadaqa man sammaka birrauf rahim, amesema kweli yule Allah ambaye kwamba amekuita wewe Muhammad kwamba ni raufu, ni mpole, rahimu, tena ni mwenye huruma. Kwa sababu ya natija, kwa sababu ya matunda ya tabia zake Mtume Muhammad tukufu, ndio sababu ya Taif. Unaona kuna Waislamu hata kama wanatupinga, wanapinga maulidi, lakini kuna Waislamu. Na Mtume Muhammad angesema hawa bwana, hii milima wafanya chapati, ingekuwa kuna Taif, ingekuwa ni story. Taif kulikuwa, lakini Mtume Muhammad alisema natarajia Allah katika migongo yao atatoa watu watakaoniamini. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala akatoa watu wenye kumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika huruma yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoleta natija, ikawa sababu ya kusilimu mmoja katika kijana wa Kiyahudi ambaye alikuwa akimtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii Imam Bukhari ameielezea, Sayyidina Anas radhiyallahu anhu ameisimulia hadithi hii kwamba kulikuwa na kijana wa Kiyahudi akimtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anamtumikia. Ghafla Mtume Muhammad amemkosa, huyu kijana mbona simuoni? Mtume ikabidi afunge safari ili amtembelee kwao. Kijana ghulam, hadithi inasema ghulam, si mtu mzima, kijana tu. Mimi na wewe mara ngapi tunaona vijana ati wanakuwa hata wetu wa madrasa, walimu, tukienda kuwatembelea nyumbani, wengine wamkosa tu, wamhurumi haji huyu haji bwana, huyu mtaro kwa maskini, hataki mtoto wa watu amelazwa hospitali, ni mgonjwa. Ndugu zangu, akhlaqi kama hizi wallahi, Waislamu tukiwa nazo Msikitini, imamu mara nyingine hata maamuma wake hawajulikani. Wakati Mtume Muhammad alikuwa anamjua kila mmoja, leo fulani hayuko, hayuko, ima atakwenda mwenyewe ama atatuma mtu, na leo mkamtizame fulani, mbona sijamuona leo? Waweza mkosa, tuweza mkosa mwenzetu sisi mwezi, kumbe amelazwa mahututi, wasikia fulani bwana amefariki, kumbe alikuwa mwezi mzima yuko hospitali, tusali na yeye, tutafanya kazi na yeye, tutaishi na yeye, hatumjui. Mtume Muhammad anafunga safari kwenda kumtizama kijana, kijana ndugu zangu wa Kiyahudi, hata si Muislamu, kijana wa Kiyahudi akaenda pale akamtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana aliathirika sana, huyu kiongozi bwana, kiongozi wa kiongozi wa umma anakuja kunitembelea mimi, mtoto wa kijana wa Kiyahudi. Babake pia akaathirika. Huyu Muhammad si mchezo bwana. Yule kwamba babake ni Myahudi hakumkubali Mtume Muhammad, yule ya uadui wa Mayahudi, lakini aliona huyu mtu si wa kawaida. Tabia hizi hapa Maka hakuna. Mtume Muhammad akamtembelea akamwombea dua, hapo hapo akachukulia nafasi ya kumlingania kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia sallallahu alaihi wasallam, mtii Muhammad, mtii babake Qasim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kama yeye Myahudi hamkubali, hakusilimu, lakini alimwangalia yale Mtume Muhammad aliyoyafanya katika tabia njema ikamwathiri. Ndugu zangu, sisi tunaweza kuathiri wasiokuwa sisi kwa akhlaqi njema sisi, lakini kusema kweli akhlaqi zetu zimechefuka mpaka wale ambao kwamba wataka kuingia kwenye Uislamu watakukimbia kwa tabia zetu. Mpaka fika mahali wamwambia mtu usiangalie Uislamu, soma Uislamu. Maanake ukiangalia Waislamu ndio utakimbia kabisa. Sasa wale wanaoingia ni kwa sababu dini ya Allah, ile ni dini ya Allah. Mwenyezi Mungu mwenyewe anawaonyesha haki, wanasoma wengine, wanafanya research zao, wanakubali kwamba Uislamu ni dini ya haki, lakini kupitia kwetu, tabia zetu, sisi twaishi na wafanyakazi wetu ndani ya majumba, miaka nenda miaka rudi, hakuna hata sababu moja inayovutia katika Uislamu, hakuna. Mpaka ukimwambia silimu anakuuliza swali, ni silimu jambo gani limeniathiri? Jambo gani kwako wewe limenipelekea mimi nisilimu? Ukiangalia hakuna. Kwa ndugu zangu, huyu kijana alisilimu. Babake anamwambia mkubali Mtume Muhammad, akasilimu huyu kijana wa Kiyahudi. Baada ya muda fulani kidogo tu akafariki, akakata roho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana, anatoka katika nyumba ya yule Myahudi ndani ya yule kijana anasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Allah ambaye kwamba amemwokoa kijana huyu wa Kiyahudi kutokana na moto wa Jahannam. Kwa nini huyu kijana alisilimu? Ni natija na matunda ya tabia tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kumtembelea, kwa kuzungumza na yeye, kwa kumjulia hali. Kijana akaathirika, babake kadhalika akafanya nini? Akaathirika na tabia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni mpole, ndugu zangu. Mtume Muhammad alikuwa ni rahimun. Mmoja katika sahaba, mmoja si katika sahaba, mmoja anaeleza anasema, mimi nilikuwa nataka kumwangalia Mtume Muhammad siku moja, nimeenda msikitini, tumetoka tunatembea pamoja, amefika barabarani, amesimamishwa na mwanamke. Akasimama Mtume Muhammad madakika kadhaa, anasema alisimama kwa muda mrefu Mtume Muhammad anamsikiza huyu mwanamke mpaka anasema huyu lastu bimalikin, huyu si mfalme, sababu wafalme tabia zao hawawezi kusimama wakusikize. Tumemuita barabarani, atakwambia fanya appointment bwana, na umfikie viongozi, angalia wetu umfikie. Kuna watu lazima uwafikie, ndio wafikishie salamu, ndio afikirie akwambie njoo siku fulani. Mtume Muhammad alisimamishwa barabarani akamsikiza huyu mama mpaka akamaliza, akaenda mbele, likatokea lingine akalishughulikia. Huyu jamaa alipokuwa anamfuata Mtume Muhammad, tabia zake aliathirika, alisema huyu si mfalme, tabia hii hapa Maka hakuna. Waarabu walivyokuwa Makureishi na kibri, yani usimame akusikize tena mwanamke. Ndugu zangu, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama dakika zimeisha, inshallah nitakumbusha, sijui tulianza saa ngapi? Ha? Dakika Inshallah, mwambie dakika 5. Kwa dakika 5 inshallah na mimi nitamalizia. Mtume Muhammad katika tabia zake, ndugu zangu tukufu, na katika natija ya tabia zake tukufu, Mtume Muhammad alikuwa ana tabia ya kusamehe, tena kusamehe kwa kiwango ambacho kwamba hakina mfano. Kuna sahaba, kuna mmoja anaitwa Thumama bin Uthala. Thumama bin Uthala, Mtume Muhammad alituma kikosi fulani cha masahaba, wakampata barabarani, ametoka zake kwao anakuja Maka kufanya umra, walikuwa wanafanya ibada zao. Akakamata Thumama bin Uthala akapelekwa kwa Mtume Muhammad Madina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamua huyu Thumama bin Uthala hebu afungwe katika pila ya msikiti, afungwe ndani ya msikiti. Akafungwa. Mtume Muhammad akaamrisha Thumama, pelekeni kila kitu, chakula, maji, kila kitu, yani mwangalieni vizuri tu. Mtume akamwacha, akaenda akamwongelesha baadaye, akamuuliza Thumama, wasemaje? Yani Mtume Muhammad alikuwa anataka kuangalia, je, Thumama anatambua hii fadhila mimi namfanyia? Sababu Thumama yeye amehusika pakubwa katika kuwaua wengi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kivyetu mimi na wewe ingekuwa tuliamalisha Thumama na story imalizike iishe, lakini Mtume Muhammad alimfanyia ihsani zote, wema wote, akaamrisha masahaba, mpelekeni chakula, kila kitu, mwangalieni vizuri. Kisha anaenda kumuuliza Thumama, wasemaje haya niliyokufanyia, wasemaje? Thumama anamwambia Muhammad, bwana elewa bwana, una mtu bwana ambaye kwamba ukimuua basi umeua mtu mwenye damu, kwa sababu mimi nimekulia watu wako kweli, lakini pia ukiniachilia umemwacha mtu ambaye kwamba anakumbuka fadhila nini. Haya ndio majibu ya Thumama. Mtume akaambia basi mwacheni tu hapo hapo, mfungeni hapo hapo, mpelekeni chakula chake. Siku ya pili Mtume Muhammad anamuuliza swali, Thumama anajibu vile vile kwamba Muhammad, ukimuua Thumama umeua mtu ambaye kwamba dha damin, ana damu, mtu ambaye amehusika katika kumaliza watu wako. Na Thumama alikuwa ni mfalme kwao, ana mamlaka kwao, anasikizwa na watu wake, na ukimwacha basi ujue umemwacha mtu ambaye kwamba anajua fadhila nini. Ukimfanyia fadhila asahau, ukimfanyia jambo zuri asahau. Dakika mwisho Mtume Muhammad akaamrisha kwa haraka haraka, ndugu zangu, akaamrisha masahaba mfungueni Thumama, mwacheni aende. Thumama akaenda mpaka nje ya Maka kidogo, akafika mahali akaoga vizuri, akarudi akasilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akamuuliza, mbona hukusilimu wakati nilipokufanyia yote? Akasema, la, sikusilimu kwa sababu sikutaka watu waseme Thumama alisilimu akiogopa upanga wa Muhammad. La, lakini nimesilimu kwa sababu nimefurahishwa na tabia zako. Hakuna mtu alikuwa anamchukia kuliko wewe Muhammad, lakini leo hakuna mtu ambaye kwamba anampenda kwa kuliko wewe. Ndugu zangu, hii Thumama kwa nini kusilimu? Thumama anasilimu kwa sababu ya akhlaki njema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizame katika Fathu Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliomuua wakamtoa katika mji wake wakamharibia. Mwenyezi Mungu anasema alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim bighairi haqqin, watu walitolewa katika majumba yao, watu waliharibiwa kila kitu chao, watu uchumi uliharibiwa. Mtume Muhammad akaenda Madina kuanza maisha, hana chochote na masahaba hawana chochote, lakini anarudi Fathu Makka, Makureishi wamejikusanya, wale makafiri wakubwa wakubwa waliomkosea na kumfanyia uadui mkubwa mpaka kumfukuza. Mtume Muhammad anawauliza, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ni mwadhani mimi nitawafanyia nini? Mwadhania nitawafanyia nini? Wakaanza sasa kurudi chini, kwa sababu hapa Mtume Muhammad ndio mwenye mamlaka, mwenye serikali, mwenye kila kitu. Alikuwa anaamrisha tu hao jamaa wauliwe wote, story iishe, lakini haikuwa tabia yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad hakuwa violent kama alivyosema mmoja katika kafiri yule ambaye Mwenyezi Mungu alimlaani naye akachukiwa, Charlie Kirk, sijui Charlie Kirk, yule Mwamerika aliyopigwa risasi akamalizwa, kwa sababu katika maneno yake machafu anasema hawa Waislamu they were so violent because even their prophet was so violent. Hawa Waislamu ni watu wa ghasia, sababu mtume wao pia alikuwa mtu wa ghasia, fujo tu na vita.
Mwenyezi Mungu akamwonyesha, na yeye amezungumza maneno haya, akuchukua muda mrefu, atapambana na Mwenyezi Mungu atajibu vizuri kwamba nani alikuwa hapa hiyo. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad aliwasamehe. Alafu inda almaqdara, yani unasamehe wakati una uwezo wa kuwafanya lolote. Wanamwambia Muhammad, wewe ni akhun karimin ibnu akhin karimin, wewe ndugu mtukufu, mtoto wa ndugu. Mtume Muhammad akawaangalia, lakini kwa sababu tabia zake haikuwa ni kuua watu, haikuwa ni mwenye kuchukia watu, anawasamehe, anawaambia idhhabu fa antum mutlaqa, nendeni nyinyi mko huru. Kwa hivyo ndugu zangu, kama tulivyosema, tabia za Bwana Mtume Muhammad ni nyingi na natija ya tabia zake ni nyingi ambazo zimepatikana, lakini tuhimizane ndugu zangu kwamba sisi tuchukue muda wa Uislamu tumseme sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukumbuke Mwenyezi Mungu anasema wa'lamu anna fikum rasulullah. Tukiishi tujue katika maisha yetu yuko Bwana Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie haya ambayo kwamba tumeyazungumza, kama tumepatia basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu na juhudi ya mashehe zetu waliotufundisha pamoja na dua zao, na kama tumekosea basi ni upungufu wa elimu yetu na kadhalika ni shaitani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا ارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلاما ورحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد العفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah al-faqih. Mwenyezi Mungu akujaze asiupindishe mdomo wako wala kama chako. Kama nilivyo tumezungumza kusema taratibu yetu ya maulidi yetu kwa lugha nyepesi ya kueleweka. Ni kasida na mlango ni mapambo ya Maulid. Nataka tufahamu zaidi hilo kwa pamba zaidi. Hizi ni za kutupumbaza sisi kama alivyokuwa akipumbazika Bwana Mtume Muhammad alikimwambia Hassan bin Thabit, arihna ya Hassan, tupe tupambike, tuliwaze ya Hassan kwa maneno.
Ambao kwamba itatolewa na madrasa Khuddamul Khair. Kuna madrasa tumeianzisha kupitia hii Uganda, yaitwa madrasa ya watumishi wa kheri. Tutaipata sehemu kubwa hapo. Mmoja asema tutaisomea kunuti ya mke maana kumekuja na mambo ya bid'a. Nasema kunuti ya msomi, nasema sisi basi. Sasa sisi tutasoma hii. Wabillahi tawfiq.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبعد فأقول هو سيدنا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد، حمدت خصاله الثانية. ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي يرتمى الارتقاء العليا. ابن قصي واسمه مجمع، سمي بقصي لتقافه في بلاد قضاة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب واسمه حكيم بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر، واسمه قريش، وإليه تنسب البطون القريشية وما فوقه كناني جناح إليه الكثير مرتضى. ابن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهدى البطن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ونبأ. ابن ضرب النزار بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة الثانية ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع وأبى. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى نبيه إسماعيل نسمته ومنتماه ومنتهاه. فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية، وكيف لا وسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. نسب تحسب العلا بحلاه قلدتها نجوم الجوزاء، حبذا عقل السداد وفخار أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى بصفاح الجاهلية. أوردنا زين العراقي وارده في مورد الأني ورواه. صلوا على النبي. حفظ الإله، حفظ الإله كرامة لمحمد آباءه الأمجاد سولا لاسمه، تراكوا السفاف لم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه، سرات سرى نور النبوة في أسار غررهم البهية، وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله. عطري عطر اللهم قبره الكريم يعني في شقيم الصلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك.
Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Nyoyo zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu uliteka kwa nuru iloenea, ulimwengu uliteka kwa nuru iloenea, nyoyo.
Kupinga akaleta kula kheri, nyoyo zimefurahika. Furahika kwa kuzaliwa. Ulimwengu uliteka kwa nuru. Jaribu ni wengi walotaka kunusuru wakazanya nyama gegi kwa ajili kama wadudu. Jaribuni wengi walotaka kunusuru wakatanya magegi kwa ajili kama wadudu. Imevunjika mitungi wote maududi, imevunjika mitungi wote maududi, nyoyo zimefurahika. Mwisho wa hatima utume hakuna tena, wa mwanzo alo mwema wa kuumbwa na hakuna wa mwisho wa hatima utume hakuna tena. Angesema kusema Mungu hana maana, angesema wakusema Mungu hana maana, nyoyo zimefurahika.
Moyo hauna mafundo kwa watu ni maridhia, moyo hauna mafundo kwa watu ni maridhia, nyoyo zimefurahika, zimefurahika kuzaliwa nabia, zimefurahika kwa kuzaliwa nabia. Ulimwengu uliteka kwa nuru iliyoelea, ulimwengu uliteka kwa nuru iliyoelea, nyoyo zimefurahika.
Kama huko kuna shida na Mtume Muhammad, sijui unakuwa shida. Moja katika mashehe wa Mombasa ikisema mwaketi ninyi mkapiga magoma msikitini mkaimba, ni sunna. Mwenyezi Mungu kama wanavyosema Waswahili si akumani, akaonekana kwa harusi ya binti yake anakata kiuno mbele ya wanawake. Sasa sijui hiyo sunna, kwa sababu hata ukisema ni bid'a pia ni makosa, mpaka useme mwanao. Huyu ndio Mtume Muhammad, na huko ndo kudhihirisha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad. Juzi nilipokuwa Toronto, niliambia watu wakati ule wa Mtume Muhammad Mahabashi waliruka msikitini wakataka kuzuiliwa na Sayyidina Umar. Mtume akawaambia da'u, wawache hao, innahum ahbash, wao ni watu wa Habashi, hivyo ndo wanakusherehekea. Na sisi pia jana nahnu ghalibuna, tuacheni sisi Waganda tutembee na hali yetu hii. Tungelikuwepo wakati huo, matatizo ni kwa mababu zetu wako Waislamu, wangelikuwepo wangeenda kumwibia, lakini kwa wakati huo utasema mbona wakati huo kuwepo? Babu yako wewe alikuwa milioni, wewe umesilimu tu tena asilimia kwa maulidi, babu yako alikuwa Muislamu kwa maulidi, leo umetupiga. Leo wangelikuwa Waislamu wakati huo Mtume, basi wangemwibia sana. Huyu ndio Mtume Muhammad. Tuingia kwenye muhadhara wa Ustadh Juma, yeye ametuandalia kusikiza miujiza ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zetu wasokuwa Waislamu wa Kristo wanapambana sana kueleza miujiza ya Nabii Allah Isa pamoja na kwamba wao kueleza kama Mungu. Da ma da'athu nasara fi nabii, wacha wanayosema Kristo kwa mtume wao kwa kuwa ni Mungu. Wachana usikie, la tutruni kama qalat nasara. Imamu Busiri akatufasiria hadithi ya Mtume, da ma da'athu nasara fi nabii, usitumie mbinu zao kusema yeye ni Mungu, mtume ni Mungu. Hatujajua. Wahkum bima shita madhhab fihi wahtakim, tumia kila jinsi ya sifa unaweza kumpatia Mtume Muhammad, usimuingize kwenye daraja ya uungu.
Wahtakim.
Sasa tuachie kidogo, tuwe radhi, tukinyamaza msitobie kusema. Sasa Jumaa kama jana tupate kujua miujiza ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallu ala nabi.
Waweza kupanda ukifika juu kwa hiyo.
Alhamdulillah, alhamdulillah waliyu salihin anzala alqur'ana ala nabiyyihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam khatami nabiyina wa arsalahu rahmatan lil alamin bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Arsalahu kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ahata bikulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada la ya'jizuhu shay'un fil ardi wala fis samaa. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ayyadahu Allahu bil mu'jizati al-'azima salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya khayra man yammama al-'afuna sahatahu sa'ya wa fawqa mutuni al-aynuqi ar-rusumi. Waman huwa al-ayatu al-kubra limu'tabirin waman huwa an-ni'matu al-'uzma limughtanimi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sa'ayta min haramin laylan ila haramin kama sala al-badru fi dadin min adh-dhulami. Bit tarqa wa bit tarqa ila an nilta manzilatan min qabi qawsain lam tudrak wa lam turami. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, wa huwa wasiyatun min ilahikum alhakim, haythu qala tabaraka wa ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wa Allah, kipenzi cha Allah, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, usi nafsi wa anfusakum, na usia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu ndugu zangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nakumbuka ubeti wa Al-Habib Umar bin Hafidh asema, la ya'rifu qadra al-maulidi illa man arafa qadra al-mauludi, hakuna mwenye anaweza kujua uzito wa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama illa man arafa qadra al-mauludi, isipokuwa mwenye kujua uzito wa huyo mwenye kuzaliwa, bimaana mwenye kujua uzito wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunautambua uzito wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio maana tumekaa hapa, na kikao hiki huwa ni ada. Kuna watu wengine wanafanya kwamba wanapoteza watu kiasi na kwamba maulidi ni ibada. Maulidi hii, huu mkusanyiko ni dasturi, ni ada ya watu, na hakuna watu wasiokusanyika sehemu wakafanya mambo kadha wa kadha. Sasa yanayofanyika ndani ya kikao hichi ndiyo ibada. Qur'ani ni ibada, kusoma sira Mtume ni ibada, kulisha watu ni ibada na mengineyo, askari ni ibada. Kwa hiyo mkusanyiko huu ni dasturi, sio ibada, ni ada ya watu. Alafu yale yanayofanyika ndani ya mkusanyiko huu ndiyo ibada. Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kukusanyika katika mkusanyiko kama huu, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atulipe ujira wa kukusanyika na kufanya mambo kama haya insha Allah. Ndugu zangu katika imani, mimi ni dhaifu sana, mimi ni mwanafunzi mbele ya mashehe Sheikh Umar, mashehe zangu wako hapa wengi, hata huyo ambao kwamba Imamu Sheikh Muhammad Musa na yeye pia japokuwa amesema kwamba mimi ni mwalimu wake, lakini pia naye ni mwalimu wangu, tulikuwa tukisomeshana sote. Kwa hiyo naye ni mmoja katika walimu zangu. Kwa hiyo naweza nikakosea kuogopa macho ya walimu zangu, mtanisamehe insha Allah. Nimepangiwa kwamba na mimi nitabaruku katika kikao kama hiki kwa kuzungumzia
Baadhi muujizati nabii sallallahu alaihi wasallama, baadhi ya miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hatutochelewa kulingana na wakati ambao kwamba tumepewa dakika 30. Ayuha alhadiruna alkiram, ndugu zangu watukufu mliohudhuria hapa, falmuujizatu hiya hadathun khariqun litabiati, kitu kinachoitwa muujiza kwanza tukifahamu ni nini. Muujiza ni kitu ambacho kwamba kimetoka katika uwezo wa kibinadamu kama sisi. Ama kwa maelezo zaidi, falmuujizatu umurun ajaza albasharu an litiyani bimithliha, muujiza ni kitu ambacho kwamba mwanadamu anashindwa kuleta mfano wake ama kufanya mfano wake, illa bitawfiqi llah, na uwezo wa Allah. Lakini mwanadamu yeyote hawezi kukaa akakifanya venye anataka, hawezi kukifanya. Huo ndio muujiza. Mfano mithlu ihyai mauta, kama kuhuisha aliyekufa, huo ni muujiza ambao kwamba mimi na hatuwezi kuufanya. Au tahawili al-aswa ila thuban, ama pengine kugeuza fimbo ukaifanya nyoka kama ilivyotokea wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Huo ndio muujiza. Walmuujizatu allati hasalat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na miujiza iliyopatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kathiratun jiddan, ni mingi sana, ni mingi sana. Qila inna adadaha baina 1000 wa 3000. Baadhi ya ulama wameandika vitabu wakasema ni kati ya 1000 na 3000 miujiza ambayo kwamba imepatikana kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja waliosema, anasema Imam Shafi'i rahimahullah, anasema ma a'ta Allahu nabiyan mu'jizatan, Allah hakupewa nabii, hakumpa nabii yeyote muujiza illa a'ta Muhammadan, isipokuwa alimpa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mithlaha, mfano wake, au a'dhama minha, au mkubwa kushinda huo. Ukisikia anasema Nabii Isa alifanya hivi, jua kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya makubwa kushinda ya Nabii Isa. Ukisikia Nabii Musa alifanya hivi, jua kwamba Nabii Muhammad kuna aliyeyafanya ama aliyefanyiwa kushinda Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ikiwa miujiza wanasema ni katika 1000 na 3000, mimi kama mimi dhaifu au muda kama huu wetu kidogo, naweza kuzungumzia miujiza mingapi? Hata tuchukue kama miwili mitatu kulingana na wakati insha Allah. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, ni muujizati alazimati allati hasalat linnabii sallallahu alayhi wasallam, moja katika miujiza mikubwa iliyopatikana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna almushrikina ijtamau ila rasuli sallallahu alayhi wasallam, mushrikuna wa Maka walikusanyikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakakusanyika ikiwemo Alwalid ibn al-Mughira, tunamjua na tarehe ya upingaji na kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abu Jahali na Abu Jahali ibn Hisham akiwemo na Al-Asu ibn Wail, wakakusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na vikundi vyao. Baada ya kumkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqalu linnabii sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kunta sadiqan, ikiwa wewe ni mkweli, wewe tunasema ni mtume, ikiwa wewe ni mtume wa kweli, basi fanya nini? Jalia fashiq lana alqamara firqataini, jalia huo mwezi tunaoona uweze kupasuka vipande viwili. Ikiwa wewe ni mtume kweli, jalia huo mwezi kwa namna yoyote uweze kupasuka vipande viwili. Basi faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia swala na amani ziwe juu yake, in fa'altu tu'minu, je, nikifanya hilo biidhnillah mtaamini kwamba mimi ni mtume? Qalu na'am, wakasema tutaamini, maadamu tukiona umepasuka vipande viwili tutaamini. Basi fatawajjahati andharu nnasi, yale macho ya watu, angalizi ya watu yakaelekea ila alqamar, kuangalia mwezi utakuwaje, kwa sababu kulingana na historia ambayo kwa imepita hapo na maneno, wakawa sasa wanaangalia mwezi utakuwaje, Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya nini? Basi fa idha bihi qad inshaqqa fasara firqataini, mara pa mwezi ukapasuka ukapasuka vipande viwili biidhnillahi alkarim, mwezi ukapasuka vipande viwili, ihdahuma ala safa, kipande kimoja kikaelekea upande wa jabal la Safa, wal akhar, na kipande kingine ala almarwa, kikaelekea upande wa Marwa. Haya ni mawe mawili wale ambao kwamba wanaenda Maka, ni milima miwili wale ambao kwamba wanaenda Maka.
Wanaifahamu, ambao kwamba ukisikia saa watu wanakuwa wanaenda baina Safa wal Marwa, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, innama safa wal marwa min sha'airillah, hakika milima miwili ya Safa na Marwa ni moja katika ishara, ni moja katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajja albaita, yote ambayo kwamba ataenda kufanya hija au itamara au akafanya umra, fala junaha alayhi an yatawafa bihima, hakuna shida, hakuna makosa kufanya tawafu katika vilima kama hivyo. Basi mwezi ukapasuka vipande viwili, kimoja kielekea upande wa Safa, kingine kielekea upande wa Marwa. Je, ni nani mwingine katika viumbe anaweza kufanya jambo kama hili ikiwa sio muujiza mkubwa katika upande wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na huu ni muujiza ambao kwamba umethubutu ndani ya Qur'ani tukufu. Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Qamar, Allah tabaraka wa ta'ala anasema iktarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamaru, imekurubia kiyama. Allah anatupatia warning kwamba kiyama iko karibu, tuzinduke. Wa shaqqa al-qamaru, na mwezi umefanya nini? Umepasuka. Arahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwaonyesha hao watu Makureishi wa Maka, makufaru wa Maka, akawaonyesha alama kubwa ya kupasuka mwezi. Lakini pamoja na hayo, kama walivyokuwa wengine ambao kwamba wanampinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kama kuna Abu Jahali wakati wa Mtume, na sasa hivi wako akina Abu Jahali ambao kwamba wa zama hizi, japokuwa majina sio hayo, lakini wako wanafanya vitendo kama vya akina Abu Jahali. Kwa hiyo alipoonyesha alama kama hiyo, walisema kuna maneno qalu, walisema hadha sihrun mustamir, huu ni uchawi wa kuendelea. Sio mambo ya kawaida, ni muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana naona ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in yarau ayatan yuridu wa yaqulu sihrun hadha wa yaqulu hadha sihrun mustamiru. Ndani ya Suratu Al-Qamar hiyo yenyewe aya zinafuatana, ya kwanza na ya pili. Ndugu zangu katika imani, huo ni moja katika muujiza mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yafaa tujue kwamba anayeongelewa, anayeketiwa sio mtu wa kawaida, ni mtu alifanya mambo makubwa na ni mtu alifanyiwa mambo makubwa. Wa min muujizati sallallahu alaihi wasallam, na moja katika miujiza mingine mikubwa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopatikana kwake kwa haraka haraka ni al-Isra wal Mi'raj, ni kisa, ni safari ya Isra na Mi'raj. Hii safari hatuwezi kuiongelea kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi, ni safari ndefu, wanazuoni wameandika vitabu vikubwa vikubwa vya kuielezea, hatuwezi kuiongelea hapa. Ila hii safari ya Isra na Miraj ndani ya Qur'ani tukufu Allahu tabaraka wa taala ameiongelea akasema, bali sura yenyewe inaitwa Al-Isra, suratu Al-Isra. Aya ya kwanza Allah tabaraka wa taala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu ila akhir al-aya. Ametakasika, subhana alladhi, ametakasika Mungu ambaye kwamba asra biabdihi, alimpeleka mja wake lailan, katika kipande cha usiku. Hatuwezi kutafsiri aya yote, tukome hapa kwanza, tuangalie hii aya itapatia mwangaza wa kufahamu kwamba kumbe Isra ilikuwa ni safari ya maajabu, ilikuwa ni muujiza mkubwa kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ukisikia Mungu ametumia neno subhana, Allah tabaraka wa taala kutumia neno subhana, ujue kwamba neno kama hilo jaat huna litushira ila anna ma ba'daha amrun khariju an nitaqi qudrati albashari. Ukishasikia neno subhana, ujue kwamba maneno au mambo yanafuatia mbele yake ni mambo ambayo kwamba yametoka kwenye uwezo wa mwanadamu. Mfano, Mungu subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya suratu Yasin, subhana alladhi, ametakasika Mungu ambaye kwamba khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mungu aliyeumba dume na jike, ama mume na mke. Nani anaweza kuumba mume na mke? Watu wanaumba vidole. Ukienda hapo custom, kuna vitu vimesimama hapo, unaweza ukaenda ukakupatia mkono kama hujaangalia vizuri, lakini huyu ni dole, hana roho, si mume wala si mke, ni vitu viko hapo tu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameanza subhana, akaleta jambo ambalo kwamba liko kwenye uwezo wake, haliko kwenye uwezo wa mwanadamu. Mfano mwingine kwa haraka haraka, Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Ar-Rum, anasema subhana alladhi hina tumsuna wa hina tusbihuna.
Ametakasika Mungu ambaye kwamba ndiye anafanya nini wakati kunapoingia tusbihuna hina tumsuna, wakati unapoingia jioni na wakati unapoingia asubuhi. Ni nani anaweza kubadilisha hii time? Sasa hii tuko mchana, akasema acha nibadilishe saa hii kuwe usiku ama irudi tena kuwe fajiri. Hakuna hiyo. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba neno subhana alilotumia Allah katika kisa cha Al-Isra na Miraj ni kwamba mambo yenye kufuatia hapo basi sio mambo ya kawaida, ni mambo ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mtaali wa Sheikh Muhammad Mtawali Sha'rawi ana tafsiri yake yaka tafsiri yake zaidi ya mjaladi 10. Sheikh Mutawalli Sha'rawi yeye aliuliza swali baada ya kusoma hili neno kuweka lailan, Mungu alimpeleka mtume asra biabdihi lailan, alimpeleka mtume akamfanyia muujiza kumpeleka katika muda wa kipande cha usiku. Wakasoma hii aya wale wenye kuuliza maswali, wenye kupinga, wakamuuliza swali Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, wakamuuliza idha kana alfi'lu min ilah, ikiwa Mungu ndiye alimpeleka mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu yaqulu, kwa sababu Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kufanya jambo lolote, yeye tu ni amri tu, kuwa linakuwa. Sasa mbona achukue muda wa kumpeleka mtume laila, kipande cha usiku chote? Kwa nini aseme nenda afika, alafu rudi arudi tu? Mtaali Shaarawi aliuliza hilo swali akajibu vizuri sana. Pengine na wewe unaweza ukauliza, kuna watu ambao ni mustashirikun, ni kuna watu ambao ni mulhiduna, wanaweza kuuliza swali kama hilo. Basi sikiliza, na wewe kuuliza swali kama hilo uweze kuwajibu insha Allah. Aliwaambia, faqala Sheikh Mutawalli Sha'ra lianna hunaka farqu baina qat'i almasafati, kuna tofauti ya mwendo mtu kwenda bikanuni llah, kwa mpangilio wa Allah. Kuna tofauti ya mtu kwenda kwa system ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa baina marai urbati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na baina ya mambo mtume aliyosimama akionyeshwa. Kuna tofauti ya mtu kupelekwa na Allah, lakini kuna tofauti na mtu kusimama kuonyeshwa mambo. Akikusudia nini? Mfano pengine wa kiakili, wewe unatoka hapa unaenda Kampala, una gari lako na dereva, umepanda gari, gari ndani kuna dereva, bwana, mimi naenda Kampala, lakini tukifika Bugiri tasimama nimuone mtu fulani, tukifika Jinja nitasimama nione mtu fulani, alafu mkapanda gari, mkifika Bugiri wewe ukasimamisha gari, bosa akatoka akaenda akaongea na mtu saa zima, akarudi akaingia. Mkifika Jinja bosa akatoka, wewe umesimama, ukaenda kwa bosa akaenda akaongea na anayeongea na akamaliza masaa 2, mkafika Kampala mmechelewa. Aliyechelewesha mwingine ni nani? Ni kwamba huyu bosi ndiye amesimamisha anayemchukua. Kwa hiyo Mungu mambo yake ni kun fayakun, alimpeleka kwa wakati ambao kwamba haujulikani, ila wakati ambao kwamba walailan ni yule muda Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama na Jibrili akamuonyesha hapa ni Madina, hapa ni Taiba, hili ni hili, hili ni hili. Huo ndio muda uliochelewa, lakini sio Allah aliyechelewa katika kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya al-Isra wal Miraj.
Sallu ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, moja katika matukio makubwa, moja katika miujiza mikubwa ni Allah kumpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya al-Isra wal Miraj, safari ambayo kwamba Makuraishi wao walikuwa wanatembea mwendo mzima na ngamia, mpaka wao wenyewe walishangaa wakasema, eh. Aliporudi Mtume na kuwaelezea kwamba mimi nimetoka al-Isra na Miraj, mimi nimetoka Baitul Maqdis huko Falastini, yeye yuko Maka. Wakapinga, wakasema wewe hauwezi bwana, wewe unaweza kwenda safari kipande cha usiku muda kidogo, unaweza kwenda vipi huko sehemu ambayo kwamba sisi tunaenda? Walimwambia kaifa hadha, vipi linakuwa hili? Wa nahnu nadribu ilaiha akbadi libli shahran, na sisi tunatembea huko mwendo wa ngamia mwezi mzima, wewe unaenda kipande cha usiku vipi? Kwa hiyo unaona ni jambo la ajabu, lakini sio ajabu kwa sababu sisi tunapanda ndege, tunapanda magari, tunapanda pikipiki, lakini kwanza Utajua kwamba moja katika miujiza ni mnyama aliyotembea nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Buraka, mnyama ambao kwamba anaitwa Buraka, nao ni moja katika miujiza, mnyama ambao kwamba mitume waliokuwa akitembelea. Basi mnyama huyo anaweka mnyama huyo sehemu anapoona ndiye nayo anapoweka kwato zake. Je, ni nani ana mnyama hapa tulipo, mwingine hapa Kampala, Uganda, wapi, sehemu yote, nchi yoyote ambayo kwamba ana mnyama akiona mlima akiona toroa shafika? Hakuna. Hii ni moja katika miujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukienda kwa haraka haraka, kwa sababu naona nimebakisha dakika kama 9 hivi. Katika miujiza yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mikubwa, tumalizie na huyu. Alikuwa na miujiza mikubwa mingi. Mtume alisikia mambo, alisikia watu kaburini. Mtume kama wewe ni bondia, mtu ana nguvu, hakuna aliyekuwa anamshinda Mtume nguvu. Alishindana na Rukana, Fasara Rukana, alishindana na bondia wa Maka, Rukana akamweka chini. Hapo hapo baada ya kumweka chini, Rukana kabisa, umeniweka chini. Mtume akamwambia nikuonyeshe na muujiza mwingine, nikuitie ule mti ukuje hapa. Akauita mtu kakuja, kisha ukarudi. Na nafsi imekuja kwamba Rukana alisima kama ni Muislamu.
Sallu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna miujiza mingi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumalizie na muujiza mkubwa, inna a'dhama muujizati nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika muujiza mkubwa kushinda yote katika muujiza ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muujizatul Qur'ani al-Karim, ni muujiza wa Qur'ani tukufu. Qur'an ambayo kwamba alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, Qur'an ambayo kwamba hakuna yeyote anayeweza kujaribu kuizingua na kuigeuza na kuifanya venye anavyotaka, hali ya kuwa vitabu vingine wanavichezea, wanatuambia kitabu cha Marko, kitabu cha Yohana, kitabu cha Luka, lakini Qur'an ilibakia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilibakia ni kalamullah almunazzal ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Qur'an ni muujiza, ilibaki maneno ya Allah yalishuka kutoka kwa Allah yakamshukia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi ni ya Umar, hatusemi ni ya Abubakari, hatusemi ni ya Uthmani. Qur'ani kalamullah, na ikabakia kwa ile lugha iliyoteremka nayo kwa lugha ya Kiarabu, hali ya kuwa vitabu vingine tunavyoona sasa vya watu ambao kwamba sio katika imani zetu wamebadilisha, lakini iko wapi ya Kiebrania? Kwa hiyo Qur'ani tukufu ndio muujiza mkubwa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Qur'ani hii Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Hashr. Ukitaka kujua kwamba Qur'ani ni muujiza mkubwa nabii aliyeweza kuubeba, ambao kwamba si rahisi kiumbe kingine kuubeba hata katika visivyokuwa watu. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani tukufu katika Suratul Hashr, asema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau hii Qur'ani hii unavyoona wewe mtakaichukua ile pale maneno ya Allah, la ingekuwa imeteremshwa juu ya jabali, juu ya mlima, basi la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, ungeona hilo jiwe, ungeona huo mlima ukipasuka pasuka na kunyenyekea kwa sababu ya kuogopa utisho wa kalamu Allah. Na ndio maana wewe soma kisa cha Nabii Allah Musa na Turi Sina, uangalie Mungu alipojitokezea kwa kudura yake, jiwe lilikuwa vipi? Qur'ani. Lakini angalia Mungu anatuambia lau Qur'ani ingekuwa imeshuka kwenye jiwe ingepasuka pasuka ikanyenyekea, lakini angalia Qur'ani ilishuka kwa kiumbe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakupasuka pasuka. Alinyenyekea, lakini hakupasuka pasuka, akaweza kuibeba na mpaka akatimiza yale malengo ya kuteremsha Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, moja katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sisi tutateremsha juu yako neno zito. Qur'an sio mchezo, neno zito. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukubwa wake na kudura yake na uwezo wake aliopewa na Allah akaweza kuibeba. Na Aisha radhiallahu anha anatuambia an Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha radhi za Allah ziwe juu yake anasema, laqad raaitu rasulallah, hakika nilimwona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzilu alaihi alwahyu, wahyu ukimshukia, wahyu ukimteremkia, fil yaumi shadidi albard, siku ambayo kwamba kulikuwa kuna baridi nyingi, wengine wamevaa makoti, wengine wamejifunika, wengine wamevaa vishari, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna jabinahu la yatafassadu araqan, lakini paa lake la uso linatiririka jasho, linatoka jasho kwa ule uzito wa kubeba Qur'an. Na katika hadithi nyingine ya Aisha radhiallahu anha anasema, in kana la yuha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati wahyi ulipokuwa unamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa ala rahilatihi, akiwa juu ya kipando chake, akiwa juu ya ngamia wake, fatadribu bijiraniha, no bijiraniha, walio jirani, walio ni jirani, bijiraniha ay aljiranu batinu unuqi naqati, ile ngamia alipokuwa amepanda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wahyi unashuka, ngamia anashindwa kutembea kwa ule uzito wa Qur'ani, ngamia analala chini, na sio kulala chini tu, anaweka shingo hii anailaza chini kwa ule uzito wa kuteremka Qur'ani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, moja katika muujiza wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hii Qur'ani tukufu, ambayo kwamba ndiyo katiba yetu, ndiyo mienendo yetu, ndiyo rasilimali yetu kubwa, na mwenye kuifata atakuwa ameongoka, na mwenye kuipa nyongo basi atakuwa dhalika huwa alkhusranu almubin. Ayuha alhadhiruna alkiram, bihadha nabii alummi, kwa nabii, kwa mtume huyo mtukufu mwema ummi alladhi ayadahu rabbuhu bilmu'jizati, Allah aliyemtilia nguvu kwa miujiza albahirati, ya waziwazi inayoonekana, basi allati jaat dalilan wadihan, miujiza ambayo kwamba dalili zake ziko waziwazi, wa burhanan satuan ala sidqihi sallallahu alaihi wasallam. Fatuba, basi hongera, fatuba, hongera liman iktada bihi, kwa wale ambao kwamba wamemfuata sallallahu alaihi wasallam, na imani kwamba sisi tuko katika wafuasi wake, basi hongereni, hongera kwenu nyinyi, hongera kwetu sisi inshallah. Watuba liman nasara dinahu, na hongera kwa wale ambao kwamba wananusuru dini yake, wa ahya sunnatahu, na kuisha sunna zake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum. Ikiwa nimekosea basi makosa ni yangu, alkamalu lillah, na ikiwa nimepata basi wamepata mashaikh zangu kuanzia kwa Sheikh Said Al-Hasan aliyenisomesha na wale ambao kwamba wako hapa ambao kwamba walikuwa wakinifanyia tamrinati na mazoezi, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala awabarikie kuanzia kwa wapangaji jambo hili, kuanzia kwa wote ambao kwamba wameshiriki katika hili au lile au lile. Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri inshallah. Shukran jazil.
Alhamdulillah.